Baada ya haya yote tumeona Range imepostiwa.
Harmonize amekwambia katika maandishi yake yote aliongea leo kwamba range moja alinunua mwenyewe. Mbona kuongea? Ndio ile sasa kama ameposti kauza hajauza atajua yeye. Ninachokijua sisi range ya kwetu sisi imeuzwa. Aliyenunua mwenyewe ndio ile pale. Kwani hawajaelewa watu?
Sawa. Wewe umeonaje Paula naye kuingilia haya mambo?
Sasa ndio maisha yao mtandao. Mimi naona poa tu. Mimi naona poa tu kwa sababu hawezi kukaa kimya. Hayo ndio maisha yao.
Sawa, lakini pia nimeona pale mwanamuziki Harmonize. Harmonize anasema kwamba tafuta bwana mzee mwenzio, hata kama ni mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online.
Of course. Alafu kwa nini kivuli chake ni cha mtoto? Kwa nini asibenyi yeye kama yeye? Kwa nini yeye anafuatana na watoto? Kwa nini anapenda watoto?
Kuna haja gani Harmonize kusema kwamba Kajala atafute bwana mzee?
Yes, amemuita chizi. Yes, amemwita mwendawazimu anaokota makopo au chizi. Naye atafuta wazee wenzake. Huu sio muda wa watoto. Yuko sawa tu. Umwaga mboga, umwaga ugali. Ngoma draw. Kushoto kulia. Si ndio bana? Tafuta wazee wenzako ili uolewe, muda umeshaenda. Achana mambo ya kubishana vijana wana moto, wana changamoto, wana damu kali. Kwa hiyo maana yake mwenda wazimu atabaki kuwa mwenda wazimu na uchizi wake. Sawa bana? Na wewe si kikongwe, utabaki kuwa kikongwe. Tafuta kikongwe mwenzako ili uende naye kwenye ukongwe. Inapendeza mbona? Mimi naona safi tu. Hamna kilichoharibika hapo.
Okay. Sawa. Harmonize anasema kwamba labda asije akategemea kwamba atakutana na bango limeandikwa take me back.
Kwa sababu gani kaongea vile? Simu nyingi, message nyingi. Yeah. Na uzuri wa Harmonize lilipotokea hili swala, hata Jembe ni Jembe hakuweza kumshirikisha kuna mambo yake binafsi. Kwa sababu kama unavyojua Jembe na Jembe mara mwisho akikaa kwenye media anakuambia masuala ya mapenzi yeye hayamuhusu. Yeye anaangalia kazi. Kwa hata Harmonize akaona ili boss alimuhusu. Mbona kachelewa Harmonize kuongea ndugu yangu? Harmonize ana mengi.
Ana mengi sana.
Sana.
Yapo ndani ya koo.
Yaani vibaya mno. Akisema zungumze Harmonize tutamwona chizi. Harmonize ana mengi. Umeelewa sijui anajaribu kukaa kimya. Yaani amekaa kimya na mengi kuhusu kule upande wa pili amekaa kimya. Umeelewa sijui ana mengi kuhusu hawa amekaa kimya, yaani kimya. Harmonize kachelewa ujue. Kama ingekuwa mtu wa kulopoka, mbona issue ishaisha. Lakini wao ndo wanamchokonoa kila siku. Wao ndo wanamchokonoa kila siku kwenye vipindi vyao. Aise jana mimi yani jana mwenyewe sijapenda ile kitu.
Uliangalia kipindi.
Unamuita kichaa. Chizi. Umedate na chizi, umedate na mwendawazimu. Domo mwenyewe akikaa kwenye place zake anamsifia Harmonize. Sawa, wewe ni nani ambaye kila siku unamuua, unamponda wakati hata simu anayetumia mpaka sasa hivi kuandika message zao kanunua Harmonize. Kuanzia mama na bi mkubwa, zote kanunua Harmonize. Wanazohangaika kuandika message kumjibu Harmonize, hizo simu zote kanunua Harmonize. Kwa hiyo maana yake wote walikuwa mataila. Au wote walikuwa kwenda azimu, si ndio? Kama anamuita mwenzake chizi, yes ndio alikuwa na date naye, si ndio alikuwa mpenzi wake? Si ndio alikuwa, sisi tunaona wanaenda gym, wanaenda wapi, wanaenda wapi, wanaenda wapi kwenye mashow na swali nini fresh na kila kitu, anamshikia simu na kila kitu. Kwa hiyo kumbe alikuwa na chizi. Alikuwa juu kwamba yuko na muuni. Sasa muuni ndo huyo. Kanya afu bado kabakisha. Amesema pombe zimeisha. Wakijaribu kuongea tu tuna drink tena. Tunaalisha kama kawaida. Mwaga mboga tunamwaga ugali. Wamwache mjomba Mchumari afanye maisha. Kwa nini? Hapa katikati hapa Kigoma All Star wameenda, watakumpoteza mtoto wa watu. Hawa hawa huku wamwashirikisha hawa sasa ili waweze na wao kidogo. Unajua zile mjomba Mchumari sio chizi. Hizo njia zote anazijua za muziki, kapita nao na safari hii.
Konde Boy sio chizi.
Bado. Ajibu mtu aone. Kama alivyoongea na 2017. Sawa bana, mjukuu alikuwa na MDM mchizi. Alafu mchizi akaona bado yuko shule akaachana naye. Baada ya miaka kadhaa yuko na bi mkuu, au sio bana? Alafu mwisho wa siku narudi mimi niko na bi mkubwa, wewe unataka mapene tu. Yaani mapene kama wewe mtu wangu fulani hivi. Kwa sababu tulinisha DM kipindi hicho nini fresh, sababu niko na bi mkubwa unaona ndio vile, au sio bana? Kwa hiyo mambo yakawa mengi. Okay. Pale wanapoongea kila siku wao ndio wanavyozungumza. Kwa nini ile siku walimrekodi? Ikaonekana sijui washa taa, washa taa. Pale wanaongea kila siku kama alivyoongea kwenye message, ni sehemu ambazo wanazungumza kila siku na Pau. Sasa kwa nini ile siku ilikuwa amemrekodi? Shida ilikuwa ni nini? Kwa nini ulikimbilia kwenye draw kaenda kuchukua kadi? Hujiamini? Gari ziko 10, zote za hela. Wewe umechukua kadi umepeleka nyumbani. Why? Mtu mzima kakausha. Alishajielewa kwamba kumbe wamekuja kwa sababu hizi, baridi. Sibi niishi na hivi. You know what I'm saying, my friend? Ana mengi dogo janja. Sasa unachukuaje kadi wakati mimi mtu wangu wa karibu? Na gari nimenunua mimi. Wewe wasiwasi wako nini? Eh? Unalala na mimi, unaamka na mimi, mimi ndo mpenzi wako. Dunia mzima inajua hivyo. Kwa nini wewe unachukua kadi bila kuniambia?
Nipange baby, nige kadi yangu mbona nikaweka nyumbani. Ishi ndogo tu, chukua kaweke kwenu, gari si ya kwako. Yeah, kama na dogo janja ameenda yeye kwa. Ndio ile ya Niva. Kwamba Harmonize akirudi na dola dola watu wanadokoa dokoa. Watu wamedokoa hadi kadi. Wakapeleka kwao. Kutojiamini.
Kadi ya range.
Kadi ya range, kutojiamini. Kwa nini asingechukua kadi ya mavieti yale pale? Kwa nini amechukua kadi ya range? Ile gari ilishakuwa ya kwako. Wasiwasi wa nini? Angemwambia tu bana baby, naomba bana ile fresh, bana angemgea tu. Kwa nini alivyoondoka amempa na gari yake, amempa na kadi? Kwa nini alikuwa anahangaika TRA? Mpaka TRA wanampigia simu amo. Bana vipi, mbona shemeji anakuja hapa anaona kama amini ile. What details zote tunazo. Kwa hiyo jiamini, jiaminishe. Chizi huyo. Mwendazimu huyo. Ah, mwangalieni sasa hivi. Yeye ndo atakuwa chizi. So alivyopauka. Shida, stress nyingi, mawazo. Dogo janja azidi kunawiri tu anang'aa. Ana shine. Au sio bana? Hebu angalia chuma tulichokuwa nacho sasa hivi kia. Lazima uwe na mawazo. Baba, lazima uhaho haho kama utokee. Mimi nilijua tu.
Yule mbadala wa Kajala.
La, wewe tamasiana na Yolo.
Siolo.
Lazima yule atekenyeke tekenyeke.
Huyu mpenzi mpya wa Harmonize anatetemesha kule upande mwingine.
Ah, si ndio maana povu linakuwa jingi, si ndio maana Mnyamwezi anaona bora tu atupe utupe kidogo na umbea umbea ambao tulikuwa tujue, kwa sababu kuna mengi ujue. Mimi nakwambia kuna mengi ujue. Yule amekula pombe laini ujue. Siku akishakula vodka yule. Allah, utamnyang'anya simu akina yule kala mawaini mawaini ya kawaida hayo, ukishatoka kula nini unakula kula.
Ngoja kwanza, kala pombe, kala pombe.
Unajua mawaini mawaini hayo, mapombe mapombe fulani line line. Sio kivile, yanapata steam lakini sio steam lile. Siku akishatafuna vodka ya mabarafu yale.
Kwa hiyo leo kanywa pombe laini.
Subiri akishatafuna yale mavodka yake yale. Na mabarafu. Ndio hiyo siku mtafurahi waandishi wote. Hiyo siku sote nda mtandaoni, Place Konde Gang waandishi wote.
Kama place ya airport.
Sasa je, ndio inakuwa funga mwaka hiyo. Tunatapika pale, tukishamaliza hapo tunaenda kutoa magoma, maisha yanaendelea. Watabaki kuongea wao tu mitandaoni. Yeah, unaona sasa? Unaona sasa? Unaona sasa? Watu ushachafua leo, tushapita. Kwa hiyo leo tumeishia hapa. Sawa? Wakijitekenya tena tunamaliza biashara.
Kwa hiyo ni trailer hii.
Ndio kwanza nimekuambia hizi pombe laini sio mavodka yale yenyewe yale ya Urusi yale. Hajanywa pombe za Kirusi. Baba ukishakunywa vitu vya Kirusi, akili yenyewe inatafunika. Inabaki nywele peke yake kichwani. Mpaka unasahau nywele zipo hamna.
Lakini wengi wamemkosoa Harmonize kuzungumza mpaka mambo ya familia kwamba nilijenga fence. Kulikuwa kuna haja gani Harmonize kuzungumza mpaka kujenga fence ya wazazi wa bi mkubwa?
Neno cheese, neno mwendazimu. Yaani nendo, yani mafansi wote ambao wamechukia, ambao wamechukia na hawajachukia, wachukue neno chizi au neno uendazimu kama wangeambiwa wao na wapenzi wao ambao wao wapenzi wao wameshawafanyia mengi kuliko mwanamke yoyote yule. Si ndio bana? Wakichukua neno chizi waitungie sentence, wakichukua neno uendazimu waitungie sentence. Ili neno chizi na uendazimu ndivyo ambavyo yamezuka vyote. Kama messages zilikuwa 10, 20, yote haya kwa sababu ya neno chizi na uendazimu. Umedate na chizi na umedate na mwendazimu. Kwa hiyo message za Harmonize 10 zote, 20 zote alizopost zote, waandishi wote waliozipokea Tanzania, si ndio bana? Tatizo neno chizi na uendazimu aliyedate naye. Hivyo. Yaani neno aliyedate na mama na dada yenu amesema amedate na chizi, amedate na mwendawazimu. Maana yake huyo ni mwendawazimu muokota makopo. Sasa tatizo ndio hilo muokota makopo na mwendawazimu. Ndio amezuka yote message 10 20. Kwa tutazungumza mengi hapa, lakini neno kubwa ni uendawazimu muokota makopo alidate naye, ikiwa kama alipotea njia. Ulipotea njia, eh? Sawa. Mara ya kwanza ulipotea njia. Wenyewe wanasema kwa kwanza ndio unakuwa mjinga. Kwa kurudi unakuwa mjanja. Sawa bwana. Kwa hiyo alienda kama mjinga na mrudi amekuwa mjinga.
Ni kwamba kulikuwa kuna haja gani Harmonize kutaja familia ya kule?
Wapi?
Kwamba kajenga ukuta.
Ndio maana nimekuambia hivi, yote aliyozungumza Harmonize, shida ni hii, kuambiwa yeye ni chizi na muokota makopo basi.
Sasa wale waliojengewa ukuta ambao ni wazazi wa K wanajisikiaje wale waliojengewa hiyo fence?
Wanajisikia burudani, sio wako sehemu salama. Kwani kipindi hicho ilikuwa sehemu salama? Wewe vipi babu? Mtu anaokuta, wo yuko ndani. Hata akiongea maneno mtu yeye anakula pizza tu ndani, hana wasiwasi. Kwani ukuta utaanguka ule au nyumba itaanguka? Haya ni maneno tu. Na hii ni mitandao tu, kwani hao hawaelewi? Anayeongea leo ndio ambaye amewafanya wale watu waishi vizuri kule. Kwa hiyo ni sawa tu. Hata mimi ushanijengea nyumba, ushanijengea ukuta, niambie tu umenipa nyumba fresh, niambie mjinga fresh, mimi nalala na naamka. Hayo yale maneno yanaingia ndani.
Unavyoongea mimi sinasikia tu. Kwa hiyo ninachokiona mimi kwa Amo nimekuambia hivi, yote anayezungumza ili mumjue kwamba huyo chizi amefanya vitu vingi, huyo mwendazimu amefanya vitu vingi. Ilifika kipindi sio mahusiano tu, aliingia kipindi hadi mambo ya familia kuu, huyo huyo chizi huyo. Ndio maana amezungumza. Maana yake hivi, huyu mwendazimu huyu alifika kwenye mapenzi akafanya yote kwa mama safi, kwa mtoto safi, akaona mbona mama anaishi vizuri, ana range, ana kila kitu, mtoto duka, au sio bana? Mtoto naye duka ndinga, au sio bana? Toka unakokaa kule akamchukulia nyumba hapo sehemu mzuri salama, gorofa ngapi? Analipa mtoto watu kwa mwezi milioni 1.5, analipa mwaka mwaka mmoja na nusu. Anapolala nani? Dapau, au sio bana? Leo hii mnamwambia huyo ni chizi. Kwa hiyo lazima azungumze alivyovifanya huyu mwendazimu ameokota makopo. Kwa hiyo kama makopo aliokota 20 amefanya vitu 10. Namna hiyo. Kwa hiyo chizi ameokota makopo 30, lakini kuna makopo 30 amefanya vitu 10 kwa hawa na familia kuu. Ndio maana ameorodhesha vitu alivyovifanya vyote kuanzia mama, mtoto pamoja na familia kuu. Chizi huyo na mwendazimu. Ndio sentence hapa, chizi tungia sentence. Mwendazimu tungia sentence. Ndio yote Harmonize aliongea haya kwa sababu ameambiwa chi na mwendazimu. Sasa mwendazimu ndo amefanya hivyo vitu unavyohoji wewe hapo. Ukuta, sijui mnyumba, sijui gari, hizo simu unazoposti sijui hizo amenunua mwendazimu, sijui umeelewa, sijui bado wana mpunga wake wanaotumia mpaka sasa hivi wa mwendazimu. Umeelewa sijui? Ndio maana amemwambia hadi kipindi chenu kipeni jina la
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.